Mwandishi wa habari wa AyoTV Eugen Peter aliyekuwa akitafutwa na familia yake amepatikana akiwa anapatiwa matibabu kwenye Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Ubongo Muhimbili MOI. AyoTV mapema leo Jumatatu Januari 6, 2025 ilitangaza kupotea kwa mwandishi huyo ikidai ni siku ya 9 hajaonekana na familia yake ilithibitisha kutokuwa na mawasiliano naye tangu wakati huo. Familia akiwemo baba yake mzazi na watu wa karibu wamethibitisha kutokuwa na mawasiliano naye tangu wakati huo, ambapo Dar es Salaam hajaonekana na kwao Arusha na Moshi hajafika, huku simu zake zikiwa hazipatikani, imeandika sehemu ya taarifa hiyo. Akizungumza leo Januari 6, ofisa uhusiano wa hospitali ya MOI Abdalla Nasoro amesema walimpokea Peter Disemba 31, 2024 kama mgonjwa wa rufaa kutoka hospitali ya Mwananyamala ambaye alikuwa na majeraha yaliyotokana na ajali ya pikipiki. Peter aliletwa hapa kama mgonjwa wa rufaa akitokea hospitali ya Mwananyamala baada ya kupata ajali ya bodaboda. Tangu tulipompokea alikuwa hajitambui, hivyo utambulisho wake ulikuwa unknown patient, yani mgonjwa asiyejulikana, amesema Nasoro. Hata hivyo, ofisa huyo amesema juzi baada ya fahamu kumrudia walimuhoji na ndipo alipojitambulisha kwa jina la Eugen Peter. Hata tulipoona tangazo kwenye Millard leo tuliwataka waje kumtambua kama ndiyo mwenyewe, na walipofika walikiri kumfahamu naye alikiri kuwafahamu, amesema Nasoro. Akielezea kuhusu hali yake amesema madaktari wameridhika na maendeleo yake, kwani hajapata mvunjiko wowote zaidi ya kupata majeraha madogo kichwani, miguuni na mikononi, na tayari amepewa ruhusa.